Jambo sana bwana journaliste.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Dr. John Kabonderwa Cleophas. Niko caissier ku conseil provincial, donc trésorier conseil provincial ya jeunesse Sud Kivu.
Tunakukuta jijini Baraka, unaweza tufasiria kwa nini unapatikana hapa katika mji huu?
Oui, tuko leo hapa Baraka. Kwanza ni furaha kwetu sana kwa gisi tunajikutana kati ya wa vijana wa Baraka. Tumekuja kwa ku célébrer Journée internationale de la paix. Naona conseil provincial ni structure ya vijana yenye iko mu niveau ya province. Alors njo tukaona ya kwamba hii journée yenye napitikana leo tukuje tuicélébrer na wa vijana wa hapa Baraka, kama vile kesho tena inaweza kuwa vijana wa Mwenga na kesho kesho yake tena inaweza kuwa vijana wa Kalehe, kama déjà tuna récupérer ma mingini. Yani tumekuja kama vijana wa Sud Kivu kucélébrer Journée internationale ya amani pamoja na vijana wetu wa Baraka. Unajua Baraka kama vile Uvira ni parmi ma villes za résistance. Alors na à travers les résistances tukasema ya kwamba tukuje tuone wa vijana wenzetu tujiunge mkono, tuangalie gisi ya kuomba amani kwa wakuu viongozi wetu, kuomba amani kwa watu wote wa dunia, waangalie au wa vijana, na njo kwa maana sisi tuko hapa Baraka leo.
Una ujumbe?
Ujumbe ambao ninayo ni kusema ya kwamba vijana tufunguke macho, vijana tushimame, kwa kuwa sisi vijana, hii génération yetu tumezaliwa wakati ya vita, tunakomaa wakati ya vita, hadi kwa sasa tuko muvita. Tusikui génération yenye tutaachia ingine génération hii vita, lakini tukue génération ya kumaliza hii vita. Yani ni message tunalancer kwa vijana ya kwamba tujiimplique sie bote kwa kumaliza hii vita, kwa ajili wenzetu wa vijana wanakuja kesho, kesho yake batakamata place yetu, wafanye nini? Waishi muamani na wakumbuke ya kwamba na wakuwe nasema eti kuna wa vijana ambao wamepita na wale wa vijana wanatuletea amani. Njo kwa maana tulisema ya kwamba kama sisi tuko leo wakuu wa vijana ni kwa ajili wazazi wetu wametupeleka shuleni, na njo tukasema ya kwamba sisi vijana tunapasha tusoutenir wale wa vijana wengine wenye watoto wenye kesho watakuja kutugomboa sisi. Na njo vice president, president ad interim akaona ya kwamba mambo ambayo tunapaswa tufanye ni kusoutenir au wa vijana wenzetu, malgré hii vita wanastahili kusoma, malgré hii vita wanastahili kupata amani. Njo ya kwamba akasema eti tuangalie gisi ya kuwasoutenir, tuwaletee hii mafourniture, kwa kuwa hii siku aliko mbaya, familia nyingi sana zinakosa hata chakula, familia nyingi sana zinakosa hata uniforme wala cahier hata ya kuuza moja ya kupatia watoto. Tukasema ya kwamba sisi wakuwa vijana tunapasha tusoutenir wale ambao watatugomboa kesho, na njo pale tukasema tukuje na ile macahier, na njo activité tuna nani tunafanya leo, yani tunaita vijana kwa kuobserver na kwa kulalamika dunia yote ya kwamba tunataka amani na tunastahili sisi vijana kuishi muamani. Asante sana.
Asante.